Poleni sana wasanii wa Jua Kali, pengine haya yote ambayo yanafanyika ni kwa sababu ya mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini shetani naye kumbuka kwamba yupo kazini. Ni msiba mpya ambao umetokea siku ya leo, siku ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ikumbuke kwamba siku tatu zilizopita pia kulikuwepo na msiba na ambao pengine mazishi yake ni leo, lakini mwisho wa siku leo tena amejitokeza mtu mwingine. Sasa taarifa kamili ni kupe, lakini kuombe kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Ni nani ndio naenda kukwambia na kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua naenda kukwambia. Wengi wameweza kutoa maoni yao na kudai kwamba pengine ni kafara za mwisho wa mwaka, wengine wakadai kwamba watu walikuwa na maagano ya Freemason na vitu vingine, lakini wengine pia wamekuwa wakimlaumu sana Lamata ambaye ni mwandaji wa filamu nzima ya Jua Kali ambayo kila siku huwa inaonyeshwa. Sasa aliyefariki siku ya leo ni mdogo sana na pengine ni mtu ambaye alikuwa anapendwa, ni binti ambaye alikuwa ni steering au mhusika mkuu kwenye ile movie. Ndio kitu ambacho pengine watu wakaona kama movie ya Jua Kali rasmi inaenda kufa au inaenda kupotea, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni kivutio kwa wengi, ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wanamtegemea hasa kwenye series nzima ya Jua Kali, lakini mwisho wa siku naye ameweza kufariki. Kumbukwe alifariki huu mwaka, maana yake umeweza kuwapoteza wasanii kadhaa. Nikukumbushe wa mwisho alipotea, kuna msiba ambao ulitokea wiki mbili nyuma. Juzi ambaye siku tatu nyuma zimepita kuna msiba ambao umetokea, lakini pia leo kuna msiba ambao umetokea. Wote hao ni wanafamilia wa Huba, I mean wa Jua Kali. Ni kitu ambacho kimekuwa kikiwapa watu maswali mengi sana kwamba inawezekana ni kitu gani ambacho kipo katikati, lakini pia sehemu ya comment section unaweza ukasema ni kitu gani ambacho nahisi kipo katikati, kwa sababu kuna wasanii wengi, kwa nini wasanii tu wa Jua Kali? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikizua balana watu wengi kujiuliza maswali mengi. Nikuombe kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe na kupenda.